Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Rabbi zidna ilman wa faqihna fi ddin. Amin ya Rabbi. Ndugu Waislam, tukiwa katika majlis alfiqhi, na maana ya fiqhi kwa lugha ya Kiarabu ni ufahamu, ufahamu wa mwanachuoni, ufahamu wako wewe, ufahamu wangu mimi. Fiqhi ni ufahamu. Na katika lugha ya istilahi ya wanavyuoni, fiqhi ni ilmu alhalal wal haram, ni ilmu ya kujua halali na haramu kutoka kwa wanavyuoni. Na halali na haramu ni kutoka kwa wanavyuoni, sio kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mwanachuoni kulingana anavyoifahamu aya, kulingana anavyoifahamu yeye hadithi kwa akili yake na kwa ilmu alionayo, ilmu ya lugha na tafsir na ile ilmu alobarikiwa yeye, vile alivyofahamu anaona kwamba hili jambo ni haramu, ndo anasema ni haramu. Kwa hivyo sio Mwenyezi Mungu, ni wanavyuoni. Hapo mataka mpafahamu. Kwa hivyo hii ni ilmu alfiqhi na ni ilmu, na ilmu ni lazima ienezwe, na ndiyo kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi, na tumekuteremshia wewe utajo ilmu, litubayina linnasi, uibainishie watu. Maana kubainisha ni kuweka wazi, kinyume cha bayani ni kitman, kuficha. Kwa hivyo hakuna kuficha. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, bayana, uweke wazi, walaallahum yatafakkarun, na wao wapate kufikiria katika ile ilmu uliowapatia. Kwa hivyo twaona kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kazi yake ilikuwa ni bayani, kuwabainishia watu. Kwa hivyo nawe Sheikh, kazi yako nayo ni kuwabainishia watu, kuwekea wazi, sio kuwabainishia watu kile ulichokinai wewe, la, uwabainishie watu kile ulichokisoma. Yani vipi? Yani mimi ninapanda mimbar, napanda kwenye mimbar, maudhui yangu ni kuhusu udhu. Nikawaambia watu, Uislamu ukitaka kutawadha ni lazima mwanzo wa kutawadha utie nia, usipotia nia swala yako ni batil. Ama niwaambie Waislamu, ukitaka kutawadha lazima utungamanishe, yani atartibu, upangilie. Bila kupangilia udhu wako ni batil. Alafu ni nyamaze, ambapo najua kwamba kuna rai ya Abu Hanifa inayosema kwamba udhu sio lazima ya nia, na atartibu kwa Abu Hanifa sio lazima, yani waweza ukaanza miguu kutawadha kisha ukaenda viungo vingine vinavyofuatia. Wewe ukaificha hii rai ya Abu Hanifa na ukaitaja rai ambayo nyingine ya wanavyuoni. Hapo wewe utakuwa ni khainu fil ilmi, umeikhini ilmu. Kazi yako ni kuwabainishia watu, waambie rai hini, uambie na rai nyingine, na wao ndio wenye uamuzi wa kuangalia, sio wewe kuwaelekeza kwenda huku fanya hivi. Fadhakir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Kazi yako sio kuwa kontroli, wewe kazi yako ni uwe mwenye kutoa ilmu kile ulichokisoma. Pengine utasema oh, mimi nimekinai na rai hii, sikukinai na rai ya Abu Hanifa. Naam, ndiyo ni sawa, umekinai na rai nyingine, lakini wewe umesimama mbele ya watu, haki yako wewe ni utoe ile elimu ulijifundisha ama uloisoma uwaeleze watu.
Lakini utakapokuwa rai watoa moja na waficha rai nyingine, basi wewe ni wale walioambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi rawahu Ahmad, man alima ilman fakatamahu aljamahu Allahu bilijamin min nar, mwenye kujua elimu akaificha, basi mtu kama huyo aljamahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamfunga na lijamu kesho yaum alqiyama. Ndugu Waislamu, tuingie katika mada yetu ya leo, na mada yetu ya leo anwani yake ni je, nguruwe atakapobadilika kuwa jinsi nyingine ama kubadilishwa kuwa jinsi nyingine, je, ile jinsi nyingine ambayo ni mpya ni najisi ama ni twahara? Hiyo ndo mada yetu. Kabla kuingia katika mada yetu, kuna maswali mawili yamefuatia, nayo ni muhimu, lazima tuyaeleze katika halka kama hii. Swali la kwanza, je, nguruwe ni najisi ama ni twahara? Swali la pili, je, nguruwe anapokuwa amekufa, ameshachinjwa, je, twaweza kunufaika na ngozi zake ama na pati nyingine za mwili wake? Haya ni maswali mawili ambayo nitayatanguliza, kisha baadaye tutaingia kwenye anwani ya mada yetu. Tuingie katika kuangalia, je, nguruwe ni najisi ama ni tahara? Tuwasikize wanavyoni wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Maida aya ya 3 atuambia, hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir. Mwenyezi Mungu atuambia mmeharamishiwa nyinyi mfu na damu na nyama ya nguruwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa, sikiliza vizuri, amesema walahmul khinzir, na nyama ya nguruwe. Hakusema nguruwe mwenyewe, la, atuambia lahmul khinzir. Aya nyingine ni ile aya iko kwenye Suratul An'ami aya ya 145. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan au daman masfuhan au lahmal khinzir fa innahu rijsun au fisqan ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad, qul, sema Mtume Muhammad, la ajidu fima uhiya ilayya, sipati katika yale ambayo kwamba nilioteremshiwa wahi, muharraman, ambayo kwamba ni haramu, ala ta'imin yat'amuhu, kwa yule mwenye kukila kile chenye kuliwa, illa an yakuna maitatan, ila awe ni mfu ndio ameharamishwa, au daman masfuhan, ama damu yenye kumwagika, au lahma alkhinzir, ama nyama ya nguruwe. Tena Mwenyezi Mungu ametaja nyama ya nguruwe. Fa innahu rijsun au fisqan, hakika hiyo ni uchafu, au fisqan, ama ufasiki, upotofu. Hizi ni aya ambazo kwamba zinazungumzia kuhusu nguruwe. Kwa hivyo tuwaulize wanavyoni wetu, je, nguruwe ni najisi ama ni tahara? Rai ziliyoko ni rai mbili. Rai ya kwanza ni rai ya kutoka chuo cha Shafi'i, chuo cha Imamu Shafi'i na chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal na baadhi ya wanavyuoni wa kutoka chuo cha Abu Hanifa. Wao wasema kwamba nguruwe ni najisi. Sio najisi kumla, la, ni najisi yani lau ataingia kwenye nguo, nyute zake zitaingia kwenye nguo zako, basi ni lazima uoshe pale mahali palipoingia zile nyute za nguruwe. Kwa hivyo chuo cha Imamu Shafi, chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal na baadhi ya wanavyuoni kutoka chuo cha Abu Hanifa, wao wasema kwamba nguruwe ni najisi, lau nyute zitaingia kwenye nguo ama kwenye mswala, ni lazima uoshe pale mahali. Dalili yao ni nini? Dalili yao ni ile aya iliyoko kwenye Suratul An'am, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan au daman masfuhan au lahma alkhinzir fa innahu rijsun.
Dalili yao ni hapa, fa innahu rijsun au fisqan. Wao wasema hapa fa innahu, hii dhamiri imerudi kwa nguruwe mwenyewe. Mwenyezi Mungu atuambia lahma alkhinzir, nyama ya nguruwe. Wao wasema kwamba dhamiri imerudi kwa nguruwe mwenyewe. Fa innahu rijsun, hakika huyo nguruwe ni najisi ama uchafu. Hii ndiyo dalili yao ya hawa walosema kwamba nguruwe ni najisi. Rai ya pili ni rai ya kutoka chuo cha Imam Malik. Chuo cha Imam Malik wao wasema huyo nguruwe ni maiti ama yuko hai. Nguruwe ni yuko hai. Wao wasema basi kama yuko hai huyo ni twahara. Imam Malik chuo chake asema maadamu ya nguruwe yuko hai basi huyo ni twahara, yani lao nyute zitaingia kwenye nguo ama mahali popote, wewe hata usifanye wasiwasi, waweza ukaswali hivyo hivyo, hakuna wasiwasi, si lazima uoshe pale mahali. Imam Malik asema kwamba hu ni twahara akiwa yuko hai, akiwa mfu basi ana hukumu ya maiti, lakini maadamu yuko hai huyo ni twahara. Asema kwamba kwenye ile aya qul la ajidu fima uhiya ilaiha muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan au daman masfuhan au lahma alkhinzir fa innahu rijsun. Asema dhamiri fa innahu, hii dhamiri inarudi kwa lahmul khinzir, kwa nyama ya nguruwe. Mwenyezi Mungu si ametaja nyama nguruwe, hakumtaja nguruwe. Kwa hivyo asema hii dhamiri hairudi kwa nguruwe mwenyewe, inarudi kwa lahmul khinzir. Kwa hivyo tumekuta kuna rai mbili. Rai ya kwanza Shafi'i na Hanabila na baadhi ya Hanafia wao wasema ni najisi, nguruwe mzima ni najisi. Rai ya pili ya kutoka chuo cha Imam Malik wao wasema kwamba nguruwe maadamu yuko hai ni twahara. Na dalili yao nyingine wasema kwamba huyu nguruwe yuko hai, naam yuko hai. Jina la uhai ni moja katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Hayyu. Vipi sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ni najisi? Hizo ni moja katika dalili zao chuo cha Imam Malik kuonesha kwamba nguruwe ni twahara. Na hizi ndio rai mbili, na ndugu Muislamu una haki kujua rai kama hizi. Lau utaficha rai kama hini, basi rehma iko wapi? Ikiwa wewe hukukinai na rai ya Imam Malik, lakini kuna mwingine amekinai na rai ya Imam Malik. Pengine wewe hukukinai na rai ya Imam Malik, lakini mtoto wako ama mtoto wa mtoto wako atakuja rai kama hini imnufaishe rai kama hini. Kuna vijana watu wanaishi wamekwenda kutafuta maisha nchi za Europe, amekwenda amekuta kazi ya shamba la nguruwe, kufuga nguruwe. Atakuta rai kama hini imemfaa Imam Malik, atamshukuru Imam Malik kwa rai kama hini. Kwa hivyo rai ama fiqhi inamtumikia mtu yoyote, tajiri, maskini, mnyonge, alo na nguvu, inamtumikia yoyote. Imekuja fiqhi kutumikia kila mtu. Kwa hivyo tumekuta rai mbili. Tuingie kwenye swali la pili. Swali la pili, je, twaweza kunufaika na nguruwe baada ya shachinjwa? Twaweza kuchukua ngozi yake tukatengeza vikapu, tukatengeza viatu, ama pati yoyote iliyoko mwilini mwake tukanufaika nayo? Rai hapa ni mbili nazo. Rai ya kwanza, jamhuri wao wasema kwamba la, huwezi kunufaika maadamu ni najisi, huwezi kunufaika na kitu chochote kutokana na yule nguruwe. Rai ya pili wao wasema kwamba, ambao ni baadhi ya dhahiria wao wasema kwamba unaweza kunufaika na nguruwe, yani utukue ngozi yake ufanye viatu sawa, uchukue ngozi yake utengeze mikoba sawa, hakuna wasiwasi, na pati zingine zozote. Kwa hivyo waweza kunufaika na nguruwe. Wanaosema hivyo nani? Ni wanavyuoni wa kutoka chuo cha Adh-Dhahiri.
Na kisha utakuta siku hizi kuna replacement of heart valve. Ikiwa valve yako ya moyo imekuwa wiki ama imeharibika, siku hizi kuna replacement, ambapo valve ni ile ambayo kwamba inayoitwa, mwanadamu iko na valve nne kwenye moyo. Kuna valve inaitwa aortic valve, ile valve ambayo kwamba ni ya one way, damu ikija inaipitisha alafu inajifunga, yani inaruhusu damu kwenda forward, hairuhusu kurudi backward. Ikishapita inajifunga. Sasa pale mahali pa kujifunga na kujifungua pakiwa pako luzi kulingana na maradhi umeshikwa, hakuna dawa yote isipokuwa ni kufanywa replacement. Na replacement sana huwa ni mechanical valve ama biological valve. Biological valve nini? Inatukuliwa pig valve, yani valve ya nguruwe. Masaja anasema kwamba hiyo ndio iko friendly na mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo hutukuliwa ile pig valve ukaveshwa nayo. Je, twaweza kunufaika? Kwa hivyo baadhi ya wanavyuoni wa kutoka chuo cha Dhahiri wao wasema wafaa kunufaika na nguruwe wakati anapokuwa amechinjwa, wafaa kunufaika, ni ngozi, ni hizo valve, ni kitu chenginecho. Na wao wasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu alichotuharamisha ametuharamishia kwamba tusile nyama ya nguruwe, lakini hakutuambie kwamba vitu vingine tusitumie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir, na nyama ya nguruwe, lakini sio vitu vingine. Hapo tumeona kwamba kuna rai mbili, na rai ya kwanza yasema la, hufai kunufaika, na rai ya pili yasema kwamba waweza kunufaika. Kwa hivyo una haki kuangalia rai yoyote ile ambayo kwamba imenasibiana na wewe na moyo wako umekinai na rai kama ile ufuate. Wote hawa ni wanavyuoni wetu. Swala la tatu ambalo ndio anwani ya mada yetu, je, nguruwe ama mbwa anapobadilishwa kuwa jinsi nyingine ambayo jinsi mpya, je, ile jinsi mpya iliyobadilishwa ni najisi ama ni twahara? Hilo ndilo swali letu, na hii ni moja katika masala ya fiqhi ambayo inaitwa hukmul istihala. Nini maana ya istihala? Maana ya istihala ni tahawuli shay'in ila shay'in, ni kubadilika kitu kutokana na jinsi yake kwenda kuwa jinsi nyingine. Mfano, karatasi ama bahasha hizi tunazotilia dokumenti zetu. Bahasha imetokana na nini? Bahasha imetokana na makaratasi ya mataka ambazo kwamba ziko kwenye majaa na kwenye mapipa. Watu wenye makampuni za kutengeneza makaratasi huenda kwenye mapipa yenye manajisi yenye nini, wakaokota zile matakataka, wakenda katia kwenye factory, ikapita kwenye process, kukatolewa makaratasi ambazo zikatengezwa bahasha. Ama nyama, ukienda buchari huwa wafungiwa kwenye ile karatasi ambayo kwamba ni kadi, ni ile brown karatasi ya brown ile ambayo kwamba ni mzito, ile huwa wafutiliwa nyama. Ile yatokana na nini? Yatokana na takataka zinazotukuliwa kwenye majaa, hutukuliwa zikienda kwenye process, ikatengezwa karatasi, zinakuwa recycle, ikawa karatasi. Hiyo ndio maana al-istihala, tahawuli shay'in ila shay'in. Wanavyoni wasema wa fiqhi wasema utukue nguruwe ama mbwa, alafu ufukue kwenye ardhi umzike nguruwe kama yule kwa muda wa miaka ipite miaka 20 ama 30 ama 40, alafu pale mahali ambapo kwamba pamezikwa nguruwe uende ukafungue, ukifungua umekuta ni chumvi, si nguruwe tena, kumekuwa ni chumvi. Je, chumvi ile ni halali ama ni haramu? Ama ni tahir ama ni najis?
Imegeuka kabisa, hakuna tena athari za nguruwe, imekuwa ni chumvi. Hiyo inaitwa tahawuli al-istihala, yani tahawuli shay'in ila shay'in, kubadilika kitu kuwa kitu chengine. Ama sabuni, kuna sabuni zinazotengezwa na mafuta ya nguruwe. Hutukuliwa mafuta ya nguruwe yakaenda kwenye factory, yakapitia process fulani, kukatoka, ikaongezwa na machemical na nini, ikatoka sabuni. Je, sabuni ile ni tahir ama ni najis? Na vitu vingi ambavyo kwamba vimetokana na nguruwe. Ndio yule mwanamke ambaye ni Mdachi yule ambaye aitwa Christine Mendesma, yeye ni artist na designer. Katika research alofanya ya nguruwe amegundua kwamba nguruwe kuna 185 products zinatokana na nguruwe. 185 products. Ukiangalia kwenye interneti, angalia type 185 products from pig, utamkuta huo. Utamkuta akipresenti ile research yake, aeleza kwamba nguruwe 185 products zinatokana na nguruwe. Sabuni, kuna factory zinatengeneza sabuni ambayo inatokana na mafuta ya nguruwe. Kuna choki inatokana na nguruwe. Kuna kala, hizi kala tunazopaka kwenye majumba zinatokana na nguruwe. Kuna factory nyingine zinatengeneza kutokana na nguruwe. Kuna chakula ambao kwamba ukitia, kuna tembe ambazo kwamba ukizitia kwenye chakula, chakula kinabadilika rangi ikawa rangi ile utakayo, inatokana kutokana na nguruwe. Crayon zile kala ambazo kwamba watoto hutumia kupaka vitu karibu 100.
Kwa hivyo sabuni inapokuwa imebadilishwa, ilikuwa ni mafuta ya nguruwe ikabadilishwa ikawa ni sabuni. Je, utaita ni sabuni ile ama utaita ni mafuta ya nguruwe? Kwa hivyo hiyo ndio istihala, tahawuli shay'in ila shay'in, kubadilisha kitu kutokana na jinsi yake ya kwanza ukabadilisha ikawa kuwa jinsi mpya. Je, hiyo hukumu yake ni nini? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanavyuoni ikiwa hamujui. Kwa hivyo na sisi twawauliza wanavyuoni hukumu yake ya istihala, kitu nguruwe alobadilika kutokana na jinsi yake akaenda kwa akawa jinsi nyingine. Je, hukumu yake ni nini? Rai ziliyoko kwa wanavyuoni wetu ni rai mbili. Rai ya kwanza ni rai ya kutoka chuo cha Abu Hanifa na kutoka chuo cha Imam Malik na baadhi ya wanavyuoni wa kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Wao wanasema kwamba hiyo huwa ni halalun tahir, ni halali na ni tahara, kwa sababu imeondoka kutoka na ile jinsi yake ya kwanza ikienda kuwa jinsi nyingine. Kwa hivyo imebadilika, haihusiani tena na ile jinsi ya zamani. Maadamu imeshakuwa sabuni, imekuwa tahawuli, imechanganywa ikawa ni sabuni, basi haina hukumu ya ile ya zamani na hukumu ya hii ya sasa, yaani imekuwa jinsi mpya. Kwa hivyo ni halalun tahir. Wewe unaposhika chokleti ambayo chokleti iliyochanganywa na mafuta ya nguruwe ama na pati zozote za nguruwe, utasema ni chokleti ama utasema ni mafuta ya nguruwe haya? Sabuni utasema hii ni sabuni ama ni mafuta ya nguruwe? Kwa hivyo imeshabadilika, wasema kwamba maadamu imeshabadilika kuwa jinsi nyingine, basi hiyo ni halalun wa tahir. Walosema maneno hayo ni nani? Ni wanavyuoni wa kutoka chuo cha Abu Hanifa na kutoka chuo cha Imam Malik na baadhi ya wanavyuoni wa kutoka chuo cha Ahmad bin Hanbal. Hiyo ndio rai yao. Na rai ya pili ni rai ya kutoka chuo cha Imamu Shafi'i na wengi katika chuo cha Ahmad bin Hanbal. Wao wasema itakuwaje ni twahara kitu ambacho kwamba asili yake imetokana na nguruwe? Vipi mutasema ni twahara maadamu asili yake imetokana na nguruwe? Hata kibadilike vipi hiko ni najisi.
Wanaosema hivyo ni nani? Wanavyuoni wa kutoka chuo cha Imamu Shafii, na wengi wao wanavyuoni wa kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Kwa hivyo wanasema hata ibadilike vipi, hiyo bado hukumu yake ni ile ya asili, maadamu imetokana na mafuta ya nguruwe, maadamu alikuwa ni nguruwe akabadilika, ikabadilika ikawa chumvi, hukumu yake ni ile ile ya mwanzo. Na dalili yao wasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amewalaani kwenye ile hadithi ambayo ni sahihi, amewalaani Mayahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaharamishia Mayahudi mafuta ya ng'ombe na ya mbuzi, waliharamishiwa. Walipoharamishiwa waambiwa faadhabuha fabauha wa akalu thamanuha. Kwenye hadithi tuambiwa wao wakatukua wakawayadeusha yale maziwa, yale mafuta ya ng'ombe, kisha wakawauza na wakala ile thamani yake. Kwa hivyo walilaaniwa hao. Kwa hivyo vipi na wewe ufanye istihala, utahawuli shay ila shay, alafu useme ni tahara? Hii ni rai na ile ni rai. Abu Hanifa na chuo cha Imam Malik na baadhi ya Hanabila wao wameona maadamu jinsi shabadilika kuwa jinsi nyingine, hiyo hukumu yake ni hukumu nyingine, na wanasema kwamba ni halalun tahir. Hii ni fiqhi na hii ni fiqhi. Wote hawa ni wanavyuoni, una haki kumfuata yoyote katika hawa. Haya maneno hayakusemwa na ahlul jahli, hakuna hata mjinga mmoja aliyosema haya maneno katika hawa. Wote hawa ni ahlul ilmi. Uko na haki, umekinai na rai ya kutoka chuo cha Abu Hanifa wanaosema ni halal, fuata bila wasiwasi wowote. Unapokuwa umekinai na rai ya Imamu Shafii na baadhi ya wanavyuoni kutoka chuo cha Hanabila kwamba wao wanasema ni najisin, pia una haki, lakini huna haki ya kumkosoa mwenzako ambaye aliofuata rai ya mwanachuoni mwingine na wewe umefuata rai na mwanachuoni mwingine. Kila mtu ana haki kufuata rai, na wote hawa ni wanavyuoni wetu ahlul ilmi. Una haki kufuata rai yoyote. Wa ila liqain akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.